Tumekuja Ukerewe kuja kuwasalimia na kujifunza. Hodi Ukerewe. Kwa ukaribisho huo, ina maana mpo tayari kutupokea na mpo tayari kutuelekeza yale ya msingi unayotaka kujifunza. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika neno kujifunza ni neno pana sana, na sisi watu wazima, waheshimiwa, watumishi, tunapokwenda kujifunza kwa umri huu kuna changamoto nyingi, lakini sisi dhamira yetu ya kuja kujifunza tutaongozwa na mambo matatu. Na ili neno la kujifunza litokee, tunahitaji vitu vya msingi. Na mwanadamu au mtu mzima, ile adult education, ukitaka kumfundisha mtu mzima, mara nyingi hata mtoto unapojifunza lazima uwepo na neno kusikia. Utajifunza kwa kusikia. Kwa ile organ inayokupelekea wewe kusikia lazima uwe nayo. Na hii ndio maana tunapokuwepo kwenye session ya kujifunza tunauliza nani ana matatizo ya kusikia, ili wawepo wale wakalimani wa lugha ya alama. Lengo tusimwache mtu nyuma, kila mmoja ajifunze. Lakini pia tunahitaji kuwepo na organ ya kuona. Tunajifunza kwa kusikia, tunajifunza kwa kuona. Sasa kwa yule ambaye hawezi kuona, tuna namna kumwezesha aweze kujifunza pamoja na kwamba hawezi kuona. Lakini pia tutajifunza kwa kutenda. Kwa hiyo sisi tuliotoka Rorya tumeshasikia mengi sana kuhusu Ukerewe. Tumesikia mengi sana. Tukasema kwa haya tunayoyasikia Ukerewe, sasa inatosha kusikia. Kwa hiyo twende tukaone. Ukerewe oye!
Oye.
Tumekuja kuona kama ni sehemu ya pili ya kujifunza. Tumeshasikia kwa masikio yetu, sasa tumekuja kuona kwa macho. Kwa hiyo tunataka mkatuonyeshe vyanzo vya mapato ya ndani, matumizi ya fedha za mapato ya ndani kwa halmashauri ya wilaya ya Ukerewe, miradi inayoendeshwa kwa mapato ya ndani mnazokusanya, mnakusanyaje na mnatumiaje kuanzisha miradi na mnatumiaje kuwahudumia wananchi wa Ukerewe. Baada ya kuona, basi sisi pia tutakwenda kutenda kulingana na mazingira yetu. Kwa hiyo through kutenda bado it is a learning process. Tutaenda kujifunza katika kutenda, kushiriki mchakato na kutekeleza yale. Kwa hiyo tutakapojifunza hayo yote, sisi tutakaporudi Rorya, yale maarifa na taarifa tutakachopata Ukerewe itupelekee kuendeleza yale yale tulio nayo, itupelekee kuboresha kidogo kutokana na taarifa tutakayokuwa umetupatia na yale tutakayokuwa tumeyaona, lakini pia itusaidie kupanga mipango mizuri ya matumizi ya mapato ya ndani. Pamoja na wataalamu wamejipanga kutusaidia, kutufundisha, kututembeza na kutuonyesha. Wajumbe hawa wako tayari. Na baada ya ziara yetu tutapata wasaa wa kuwa na majumuisho na kushukuru pale tutakapoamua kuondoka. Waheshimiwa wajumbe na wageni mliokuja Ukerewe, ratiba iliyotoka leo tuna mambo kama manne au matano, na hivi sasa ni saa 7 kasoro. Tutajaribu kwenda kwa kasi inayowezekana, lakini tuhakikishe tumejifunza. Tuhakikishe tendo la kujifunza litokee ndani ya ardhi hii ya Ukerewe, lakini pia rasilimali tulizotumia ziwe na manufaa kwetu sote. Leo baadaye tunapofunga siku tutapata majumuisho ya siku, na kesho tutakwenda ziara. Tutakapofunga siku ya kesho tutapata majumuisho vile vile, ili tuone kwamba kwa siku mbili tutakapokuwepo hapa tumejifunza nini na yapi yanajitokeza yanahitaji angalau tuyaulize vizuri kabla hatujaondoka. Yawezekana tunapojifunza tumeona jambo ambalo hatukuwa nalo na hatukupata nafasi Kupitia majumuisho itatupa picha ya kutaka kukielewa vizuri, na tendo lile la kujifunza kwa limetokea sana. Tuna mategemeo makubwa sana kuelewa na tuna imani kubwa sana na maandalizi yaliyofanyika ni mazuri. Maandalizi haya kwetu sisi pia ni sehemu tunayohitaji. Maandalizi haya yatusaidie sisi kupiga hatua tukiwa humu, lakini pia kuwa na mwelekeo tunaporudi, kuwa na mipango yapi yatakuwa ni muhimu sana.
Sisi tumefurahi sana, karibuni sana sana, na mengi tutazungumza sana tutakapomaliza ziara. Tumeona ratiba yenu mnahitaji kujifunza, na sio kwamba nyie tu ndo mnakuja kujifunza. Ujio wenu pia na sisi tutajifunza jambo kwenu. Yapo mambo ambayo kwenye kubadilishana mawazo mtatuambia yale ambayo nyinyi Tarime Rorya mnayafanya, ambayo na sisi yanaweza akatufanya pia tukaongeza jitihada kutoka hapo tulipo. Lakini tumejipanga vizuri na management na mkurugenzi, tutawapeleka kwenye miradi ya vipaumbele vya halmashauri yetu, hasa vinavyotokana na mapato yetu ya ndani, ili na nyinyi mkaone mkatushauri. Mmekuja kujifunza, lakini pia yapo mambo mmekuja pia kutushauri na sisi. Kwa hiyo tutapokea kwa sehemu zote mbili.
Moregas English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime mkoa wa Mara nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi na rafiki kwa mwanao. Shule yetu inaendelea kufanya vizuri sana. Rejea matokeo ya darasa la 7 mwaka 2024, watoto wote 61 wamepata ufaulu wa daraja A. Wanafunzi 14 wamechaguliwa kujiunga na shule za bweni ikiwemo shule ya Tabora Girls, Mzumbe, Mara Girls, Pugu, Shinyanga Girls, Dr. Batilda Buriani na Tumaini. Ndiyo, karibu sasa, mlete mwanao apate elimu bora. Kwa mawasiliano piga simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa.